Yes, katika eNewz ya EastAfricaTV kwenye zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo. Unakumbuka wiki chache zilizopita tulizungumza na Brandy. Brandy ni mtoto wake NyoshiAlSadaat ambaye pia naye ana kipaji cha kuimba na hivi karibuni alikuwa ameshaanza kuingia studio kuanza kufanya kazi zake as a solo artist. Alizungumza kuhusu maisha ya babake mzazi na jinsi ambavyo anatumia mkorogo, akidai kwamba babake ametumia mamilioni ya pesa kwenye mkorogo na kama asingekuwa anatumia hizo pesa kwenye mkorogo basi angekuwa ni milionea. Tumezungumza na NyoshiAlSadaat, amekiri kwamba kwa muda mrefu amekuwa akitumia zaidi ya 500,000 kwa mwezi kwa ajili tu ya gharama za mkorogo, ila kwa sasa ametulia kidogo.
Yaka, yaka. Joe. Come on. Viens. Nikuite jina gani? Niongee lugha gani?
Pale mwanao anaposema Brandina kwamba babake angekuwa tajiri sana kama hela anayoitumia kununua mikorogo angeitumia kufanya maendeleo, unaelezeaje hii sentensi yake?
No, anaongea kwa gisi yeye mwenyewe amevona sana, anajua babake gisi anavyoishi, anajua gisi babake anavyoishi, na wakati aliongea kwa msisitizo jinsi alivyoona kwa muonekano wake.
Ni kweli, lakini unatumia hela nyingi sana kwenye mkorogo.
Nani?
Wewe
Mimi natumia hela nyingi, mimi natumia hela nyingi kwa kila kitu kilicho kwenye mwili wangu, kuanzia nguo, kuanzia kila kitu.
mkorogo umechukua hela nyingi Brandina,
No, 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 sio kusema sasa nachukua hela nyingi, lakini natumia hela. Natumia hela kwa kujipendezesha. Unaelewa, iko kama wewe unaweza kukaa pale, lazima utumie hela kwa kujipendezesha ili ufike kwenye TV wakuone kweli kama una muonekano mzuri kama jinsi nimekuona hapa.
pesa yako ambayo umeitumia tuseme kwenye mwili wako tu, ngozi, tuachane na mavazi, hereni, nini. Mimi nataka ngozi ni shilingi ngapi?
Ni nyingi tu, ni nyingi, siwezi kusema ni nyingi tu, ni nyingi tu, ni nyingi tu, ni nyingi tu kwenye ngozi, ni nyingi tu. Kaona hata kama nikatumia maperfume, unaona perfume zangu, mafuta napata nyingi sana, ndio maana tunaita mkorogo. So kwa kila kitu.
Ambayo kopo lake moja unanunua shilingi ngapi?
No, mimi kopo kwa wakati eno wanitengenezeka hata ya 500,000, nikae nao hata miezi miwili, hata mwezi moja na nusu.
Katoni ya 500,000
Hapana katoni ile unauliza ile box ile mtu anakutengeneza ile katoni la pale pafu 500,000, 300,000, 400,000.
ambayo kwa mwezi. Kwa mwezi.
Ya, nikaamua kusema seme kama ni ya 500,000 ya 500,000, nikaamua ya 300,000 ya 300,000, kamua ya 200,000 ya 200,000. Ni hivyo tu.
Enjoy kutoa hela ambayo umeitumia kwenye mkorogo, haujawahi kujutia
Na enjoy tena sana. Sana. Nani? Kwa nini jutie?
kwamba labda ungeitumia kwenye mambo mengine?
Hapana. Unajua wakati unatumia kitu, unajua kama unatumia kitu lakini na huko pia unajua watoto wangu wakule, watoto wangu wengine wasome. Unajua unajipanga, usifuate sasa unafika unatumia tu bure hivi kama ndio sasa kama ulitumia bure, hapana. Unatumia kwa jinsi unajua kama unajiweka.
Nyoshi ameacha mkorogo kwa sasa?
Nani?
Nyoshi acha mkorogo.
Nyoshi.
Umeacha mkorogo?
Mimi mbo siwezi kusema kama nimeacha, lakini mimi kaka na system ya kutuliza. Na yo usifike sasa unakamata mkorogo na ipaka kila siku Jumatatu kwa Jumatatu, no. Inafika wakati mwingine na ukiona kama inakuwa muda wa baridi, na wewe rudi kwa baridi hiyo hiyo uiache. Unaona, mako kasema unaisha kwa siku ya baridi uanze kupaka, unaharibu mwili yako.
Kwa hiyo umepumzika sasa hivi kutumia.
Unapumzika, unaona baridi haitakiane na ile watu wengine hawajuake huko, unaona unaharibu ngozi yako.
Kwa hiyo kwa sasa
Inafika hata ingine bila baridi tu unapumzika. Unaona unapumzisha ngozi.
hivi umepumzisha ngozi yako.
Yeah.
Hautumii tena mkorogo.
No, situmie tuseme nikizani karibu mwezi mmoja sijatumia.
Kwa hiyo tutegemea utarudi kwenye ngozi yako.
Usijali, ni kitu dakika mbili tu, dakika mbili dakika tatu inarudi.
Lakini pia NyoshiAlSadaat alizungumza kuhusu airplay baada ya kutoa kazi yao mpya kupitia bendi yake inayozungumzia Bogos. Akasema kwamba kwa sasa mziki ambao unachezwa kwenye radio ni mziki mbovu, ni mziki ambao hauna kiwango. Umeona bana, anasema kwamba kwa sasa kazi ambazo zinapewa promo sana kwenye radio ni kazi ambazo ni mbovu, hazina kiwango, watu hawajui kuimba, ila watu wasanii wanaogopa kuongea kwa sababu ya fitna kwenye industry. Akidai kwamba kuna majina na kuna wasanii ambao kwa sasa wanabidi wapewe kipaumbele ambao bado wanaonyesha uwezo wao wa kuimba, akitaja kwamba mziki wa rumba bado ni mziki ambao unarekodiwa vizuri zaidi Tanzania, kama ambavyo unamsikia hapo na majina aliyoyataja.
Wasanii twengekuwa na kitu kusema sio natoa kitu kibao na muita NyoshiAlSadaat, ongelea mtu fulani nyimbo yako unaona ni mzuri. Twengekuwa kama tuna chuki binafsi na kupongezana na kukosoana, Nikizani kama hata Nyoshi tunesha kukosoa manyimbo nyingi sana zinaona zinapigwa usiku na mchana, hazina maana, lakini promo kuipatia promotion najua inaonekana kama iko zaidi. Wanamuziki wa rumba ni wanamuziki kwanja wazuri na wana ubunifu mzuri sana, lakini wakatuunga mkono, muziki utarudi pale pale. Unaona, na serikali ikaanza kutupatia na sisi mkono, hata media tuona pia wataturudisha kama zamani. Kwa mimi naona tu ni kitu tu ya kufikiria na kurudisha kama jinsi ilivyokuwa. Kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya matamasha.
Kwenye kampeni hizi za
Nikizani uliona hata makampeni tulikuwa sana wanamuziki wa rumba walikuwa wanaenda sana sana, lakini ikafika muda fulani wakati wasanii wanamuziki wa rumba wakaanza kuchukua wengine, na ile ni kutokana na tuwezi kulaumu, ni kutokana na jinsi ilivyoonekana pia kwenye mamedia, atuonekane sana wasanii wengine ndio wanaonekana kwenye media, ndio akasema no, tuchukue muziki inaonekana, tuacha wanamuziki wetu tunaona wanesha kunani. Najua kitu ilikia kukosewa hicho, lakini kama unaona zamani kuchukua kwa nini ukapita njana wanaongea chuki binafsi haifai, unaona ukipita huko unaona kamata jela, jela ni mbaya. Ukienda huko kwa mumini unakamata tunda, ukienda kwa Yesu unakamata na chetu na milele, ukienda kwa naona unakamata mawazo, ukienda sijue kwa Hamisa naye si kuku kapanda baskeli.
Basi sawa. Sasa kwa
Unaelewa, najua maana ile vyote vilikuwa vinachangia, naona kama muziki wote uko mzuri. Najua tulikuwa tunaonekana kwenye kampeni, wanatuchukua sisi wote.